Amepigia upatu uwepo wa Mahakama Kuu ya Kiafrika akisema kesi nyingi za Kiafrika zinapelekwa katika mataifa ya nje ya Afrika.Akirejelea kesi aliyokuwa ameshtakiwa katika Mahakama Kuu ya Jinai ya Kimataifa, William Ruto amewataka majaji wakuu wa mataifa ya Afrika kushinikiza marais wa nchi wanakotoka ili kuwepo na mahakama ya Kiafrika. Haya yamejitokeza katika Kongamano la Majaji Wakuu wa Afrika linaloendelea jijini Nairobi. Zablon Macharia na taarifa ile.
Kongamano la majaji wakuu wa Afrika linapoendelea katika jiji kuu la Nairobi, Rais William Ruto amesikitika kutokana na jinsi kesi nyingi za Kiafrika zimekuwa zikipelekwa katika mahakama ya nje ya Afrika, akipendekeza umuhimu wa kesi za Kiafrika kuwa zinatatuliwa barani Afrika na mahakimu wa Kiafrika.
And so I ask this gathering a direct question. Why do we still ship out our disputes? Why does African justice, like African produce, so often earn its premium somewhere else? Singapore, a single city, made itself one of the world's foremost seats of arbitration by deliberate design. Africa, a continent of 1.5 billion people, can do the same. Let us resolve African disputes on African soil by African jurists under African institutions.
Akirejelea kuhusu kesi aliyokuwa ameshtakiwa katika Mahakama Kuu ya Jinai ICC, Ruto amesikitika kuwa majaji wale hawakuwa wanafahamu kilichokuwa kinatendeka nchini. Hapa akipendekeza kuwepo kwa Mahakama Kuu ya Kiafrika na inayosuluhisha kesi za Kiafrika.
We once became guests of the International Criminal Court, and we had real trouble with them because they rarely understood what was going on here. And that is why I am sure one of us, Justice Njoki Ndung'u, decided that maybe it is time for her to go and serve in this court. I really want to persuade you, as the Chief Justices of our continent, if every Chief Justice can write to their ministers for foreign affairs, and if possible, to your head of state, please let us have an African Court of Justice.
Majaji wakuu wa Afrika wakiongozwa na Jaji Mkuu Bi Martha Koome amewataka majaji wenzake kuhakikisha kuwa kuna urahisi wa upatikanaji wa hukumu.
Let us learn from one another's experience and let us work towards a common vision in which every African can access justice that is timely, affordable, fair, and transformative. I am confident.
Africa cannot invest billions in physical infrastructure while neglecting the justice ecosystems that protect the contract sustaining that very infrastructure.
Zablon Macharia, Undugu TV.